Tuanzie kule kwa wana Jangwani ambako mshambuliaji David Molinga kutoka kule DRC Congo amewasili leo hii jijini Dar es Salaam kwa mkopo kuja kuichezea timu ya Yanga kwa mkataba wa mwaka mmoja. Makamu mwenyekiti wa klabu ya Yanga Mwakalebela amesema mchezaji huyo amekuja kwa mkopo kwa sababu wanaamini ana kipaji kikubwa cha kucheza na ni mshambuliaji ambaye kule katika timu yake aliyotokea ya AC Lega ya kule Congo amefunga magoli, ni mfungaji ambaye amekuwa akifunga magoli mengi, na anaamini hata huku kwa Yanga ambapo tayari amesajili kwa mkopo na watafanya mambo yale yale makubwa. Wanasubiri kuona mambo yatakuwaje baada ya mchezaji huyo kujiunga na timu ya Yanga. Lakini kuhusiana na idadi ya wachezaji kwamba Yanga na wachezaji 10 tayari wa kigeni, watamtoa nani katika wachezaji hao? Mwakalebela amesema hilo swala wanamwachia kocha mkuu wa timu ya Yanga, ndiye ambaye atafanya maamuzi nani anapunguzwa kabla ya saa 6 kufungwa kwa dirisha, ndipo watatangaza wamemwacha mchezaji gani. Tuanze tumsikilize Mwakalebela mara baada ya kumsajili mchezaji David.
Kama unavyofahamu kwamba leo ndio tunafunga usajili kwa mara ya mwisho, na unapozungumzia kwa mkopo unamaanisha kwamba kuna mambo mengi ambayo yanakuwa ndani yake, lazima mchezaji huyo akubaliane na jinsi gani ambavyo atafaidia kwenda kwenye hiyo timu. Kwa hiyo ameona ni mazingira mazuri na ameonyesha kwamba kuna mambo mazuri ambayo anastahili kuyapata katika kikosi chake katika timu ya Yanga. Kwa hiyo mchezaji amekubali kuja hapo, lakini kikubwa ni zuri zaidi ni kuweza kuimarisha safu yetu ya ufungaji. Kama unavyofahamu, tumesajili wachezaji wazuri katika striking force, lakini tunakuwa kwenye mashindano makubwa ya kimataifa ambapo tunahitaji kuwa na striking force kubwa sana kwa maana ya ushindani katika kufunga magoli, kwa sababu ushindi mpira ni magoli, na huyu ni mchezaji ambaye ukiangalia kwenye ligi ya kwao kwa maana ya Congo DRC ni mmoja wapo wa top strikers ambao wana magoli mengi pale katika nchi ya kwao. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba ataongeza chachu ya mashambulizi na pia atakuwa ni mshambuliaji ambaye tunamtegemea, na pia kuleta furaha kwenye klabu ya Yanga. Kama unavyofahamu kwamba msimu huu tumejipanga kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri katika ligi ya nyumbani na kadhalika na katika klabu bingwa Afrika.
Makamu, tunaona kwamba tayari mmefikisha wachezaji 10 wa kimataifa, huyu atakuwa wa 11, pengine mnafanyaje?
Ya ndio katika hatua za mwisho za kuweza kuhakikisha kwamba mwalimu kama alivyosema kwamba tuongeze mchezaji na atatoa mchezaji. Kwa hiyo tunategemea kabla ya saa 6 kamili mwalimu atakuwa amekwisha kutuambia kwamba hapa ni replacement inafanyika wapi, lakini yote kwa yote kwamba ni swala la kiufundi ambayo mimi kama makamu siwezi nikaizungumza. Mwalimu aliomba striker akatupa na specification na striker tumempata. Kwa hiyo atakapotuambia leo hii kwamba ni mchezaji gani tutamuondoa, basi tutafanya hivyo, na kama unavyojua saizi jioni anamaliza mazoezi, atakuwa na benchi yake ya ufundi na baadaye atatuambia na atatupa na sababu. Lakini ni yote kwa yote ni kwamba usajili utakapokuwa unamalizika saa 6 usiku ya leo, basi na sisi tutakuwa tumeweza usajili wetu vizuri, kwa sababu hatuna pressure, tulishakamilisha mambo yote, ilikuwa ni tu kubakiza katika jambo ambalo tunaikamilisha jioni ya leo.
Lakini mchezaji atakayeondolewa pengine hamuoni kwamba atakuwa ana wasiwasi, labda tayari mmeshakubaliana naye lolote au mwalimu kashakubaliana naye lolote?
Ndio anachosema kwamba hatuwezi tukamwondoa tu mtu huyu pasipokuwa na mazungumzo. Kwa hiyo mwalimu atazungumza zile terms conditions ambazo atakuwa amesema, na mimi kwa wachezaji wote zinakuwa katika mkataba, uvunjaji wa mkataba unakuwaje na ili kuweza kumridhisha mchezaji, tunapokuona kuvunjana mkataba kuna kuwa tutatekeleza, kwa sababu nia ni njema. Wachezaji wote wanafanya kazi nzuri kuitumikia klabu ya Yanga, ametufikisha hapo tulipo, lakini pia katika kuachana basi ni bora na ni vyema pia tukaachana katika hali ya usalama, na hata siku ya kesho kesho kutwa basi tunapokuwa mnatafutana basi mtaweza kukutana na kuweza kutumikiana kwa pamoja.
Naam, huyo ni makamu mwenyekiti wa klabu ya Yanga Frederick Mwakalebela akizungumza nami mara baada ya kumsajili mchezaji huyo David Molinga kutoka kule Congo. Amekuja kuongeza idadi ya wachezaji 11 wa kigeni. Sasa saa 6 usiku watakuwa wameshatangaza. Kuna wachezaji wengi Mustafa, kuna Papi Kabamba Shishimbi, kuna Mkenya Faruku, kuna Sydney, kuna Lameni sijui kutoka huko Ghana, Molo kutoka Ghana, kuna mchezaji Juma Balinya, Patrick Sibomana, Isa Bigirimana, wote hao wanamuondoa nani hapa?
Lamine Moro.
Kuna Kindoki au Kindoki?
Kitu ambacho nimekiona ni mapendekezo ya mwalimu. Najua uongozi umejaribu kumpa mwalimu kile ambacho amekihitaji, na inavyoonekana mwalimu Zahera huyu mchezaji ameshamscout kwa muda mrefu na yeye amewapelekea ripoti kwamba iwe isiwe na mhitaji mchezaji huyu, na ndio maana unaona katika nyakati za mwisho kabisa anaingizwa mchezaji huyu. Na Kuangalia mchezaji gani atatoka, yeye Zahera sasa ndio atakuwa na mamlaka yote, kwa sababu mwisho wa siku huyu mchezaji asipokuja kufiti ama asipokuja kudeliver kile ambacho yeye amewahakikishia kwamba wana Yanga wanamtoa mtu ambaye tayari ameshacheza, ameshaingia kwenye timu, waje kumuingiza mchezaji huyu mpya katika nyakati za mwisho. Asipokuja kudeliver, hapo ndo atakuwa na kesi ya kujibu. Lakini kama yeye mwalimu Zahera ameona kwamba mchezaji huyu atafit kwenye mfumo wangu, sina shaka ana haki ya kumtoa mchezaji yoyote yule na kumuingiza mchezaji huyu ambaye anafikiri atafiti. Lakini sasa issue inakuja endapo sasa hatofiti, hapo ndo utagundua kwamba mashabiki wa hizi timu mbili Simba na Yanga
Wanakuwa ni hatari. Na jezi zake mpya atakazotumika katika msimu ujao wa ligi kuu soka Tanzania bara. Waziri mambo ya ndani amezungumza kuhusiana na hilo.
Tutawachukua kwenye klabu yetu ambao sio askari, na tutakuwa tunawachukua pengine kwa dau la ushindani, tunashindana dau kumchukua mchezaji, pengine tumemuona Mbao kule au tumemuona Alliance au hata tumemuona Simba au tumemuona Yanga, na tunaona huyu mchezaji wa Yanga au mchezaji wa Simba, hawa wanaojiona ni vilabu vikongwe, na sisi sasa tumepata wadhamini wenye nguvu, sio wadhamini wa mababaishaji. Tufike pahala kama tumemuona mchezaji wa Simba ambaye ndiye wanajivunia, lazima tutoe dau la kumhamisha na kumchukua. Nikaona niseme nao kwamba hatukuingia kwenye Premier League kwa kwenda kuwa kichwa cha mwenda wazimu cha kujifunzia, cha sisi kwenda kupandia timu zingine ili zibaki kwenye Premier League kwa kupitia mgongo wetu, alafu sisi tutoke kwenye Premier League. Tumeingia kwa kumaanisha tumehangaika mno kwenye ligi daraja la kwanza. Hapo tulipofika, ameeleza hata rais wa TFF, wameeleza viongozi hapa, mpaka walipokuwa wanakutana na timu yetu ya polisi inaenda kucheza huko, iko wengi mitambani, haina chochote, namna walivyoweza kuisaidia.
Haya, huyo ni waziri wa mambo ya ndani Kangi Lugola akizungumza kuhusiana na usajili na udhamini waliopata kwamba watautumia vyema katika ligi kuu, hususan vilabu hivi vikubwa vya Simba na Yanga ambavyo vimekuwa kila mtu akiviangalia hivyo vilabu. Umemsikia waziri wa mambo ya ndani Kangi Lugola akivitahadharisha vilabu vya Simba na Yanga kwa udhamini waliopata.
Na unajua pindi ambapo kunakuwa na hizi tashtiti ama fedha ambazo zinaingia kwenye hizi klabu zetu mbili Simba na Yanga, kumekuwa na migogoro mingi inazuka bila sababu ya aina yoyote, na kitu ambacho amejaribu kukigusia waziri ama kukiongelea yani ni jambo la maana, kwa sababu mwisho wa siku kunapokuwa na migogoro ama mikingano ya mara kwa mara, mnamvunja moyo hadi yule ambaye anatamani kuja kuwekeza kiasi kikubwa cha fedha pengine tofauti na hicho ambacho mmekipata kwa muda huo, kwa sababu hawa dhamini huwa anaangalia, je, mwenzangu ambaye ameenda kuwekeza pale, yani huwa wanapeana mrejesho. Pengine mimi nahitaji kwenda kuwekeza sehemu fulani, lakini pengine namfanya mtu kama chambo au kampuni fulani imeenda kuwekeza pale, naangalia result yake ilikuwaje, matokeo yake ilikuwaje baada ya yeye kuwekeza. Kama kulikuwa na result nzuri, basi na mimi nitaanza kuwekeza pengine kiasi kubwa zaidi ya kile ambacho yule mwenzangu amekiwekeza. Lakini kama nikimnaona mwenzangu pale ameenda kuwekeza alafu amekumbana na ngumi za uso, mimi siwezi kuweka hela yangu, kwa sababu nitakuwa najiingiza kwenye kaburi mwenyewe.
Haya, asante sana. Tuangalie kuhusiana kile ambacho amekizungumza Haji Manara, msemaji wa wekundu wa Msimbazi Simba. Anasema anashangazwa na baadhi ya watu kwenye mtandao wa kijamii wamekuwa wakisema kwamba Simba wameiga mambo fulani fulani kutoka kwa watani wao wa jadi, na hili kitu kimemkera hususan nafikiri anakuwa kuzungumzia swala zima hili ya wiki ya Simba, wiki ya Mwananchi, wiki ya Mwananchi.
Wiki ya Mwananchi.
Sasa Haji anasema kwamba kuna baadhi ya watu wanasema Simba
Kuna picha ambayo iko na trend ile tawi la Yanga linaitwa Iga Ufe.
iga hiyo. Kwa hiyo kwamba Simba wameiga. Sasa Haji kazungumza leo, kafunguka. Hebu tumsikilize Haji Manara.
Wakati kuanzishwa na mzee Dalali na Mheshimiwa Kaduguda waliita Simba Day, na haikuwa na, ilikuwa ni siku moja kweli. Baadaye ikaendelezwa na kina Wakati ule kina Rage na uongozi wake. Walipoingia Evans, na wakati huo mimi ndio nimeingia 2000 msimu wa 2014 15, tukaingia mkataba na kampuni ya Imani Edward, ilikuwa inaitwa nini? EAG. Kuanzia msimu huo tukaanza kuita Simba Week. Waandishi waliokuwepo wanakumbuka vizuri. Na tulikuwa tunafanya mambo yote ya kijamii haya ambayo tunayafanya leo na ambayo wenzetu wameyaiga. Tulikuwa tunakwenda mahospitalini, tulikuwa tunachangia damu, tunafanya usafi, nafanya matukio yote. Kwa hiyo Simba Week imeanza kabla. Seneti baada ya kusikia wiki ya wananchi ndio imekuja Simba Week. Tulikuwa na Simba Week siku zote inajulikana, tulikuwa na matukio tofauti tofauti. Mliokuwa tatizo, unajua kama zilivyo taaluma nyingine na taaluma yetu na habari, kila siku wanaibuka watu wapya. Shida ya watu wapya hawataki kuuliza, wanaanzia pale pale walipoona. Ni sawa sana hadithi ya yule punda alomuona punda. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, endeleeni kuuliza. Sisi hatujaiga, wametuiga na wakubali kwamba hili umeliiga, yani hakuna justification, hili umeliiga. Sasa msianze nje kutafuta oh, na nyinyi ndio mmeiga Simba Wiki. Sisi ndio tulioanza Simba Week, hatujaiga wiki ya wenye nchi wala wenye macho. Simba ndio iliyoanza, ukweli ubaki hivyo.
Haji Manara huyo akizungumza kuhusiana na siku kwa ufupi tu Haji anasema kwa nini kuiga ni tatizo jamani?
Mi kwangu mimi naona tu, yani unajua huu ni utamaduni na ulishakuwepo tokea enzi hizo na mtu wote kuvunja uwezi. Ni kawaida kuona Haji Manara akiwa anatoa kauli kama hizi kwenye vyombo vya habari kwa kuambia mashabiki wa Yanga, lakini pia kuna nyakati pia kulikuwa na msemaji wa Yanga na ambaye alikuwa anatoa pia kauli kama hizi kuambia mashabiki wa Simba. So ni utaratibu, ni watani wa jadi wa kuona vitu kama hivi inaendelea, ni kawaida sana. Japo kuna niseme tu pengine ukitaka kujua kwamba huyu kaiga, yani unaona huyu akamwiga huyu na huyu kamwiga huyu. In short mimi napenda nifunge mjadala kwa kusema wote wameigana.
Licha ya kuigana ni kitu kizuri, kama mtu anaiga kitu kizuri ni jambo zuri, kwamba kutembelea katika hospitali, kutoa misaada, kila mtu anatamani afanye hivyo, lakini sasa kwa sababu wasilete malumbano kwamba huyu kaiga huyu kaiga
Yani jambo zuri. Yeah. Anatamani. Kwanza wanaiga uigaji ambao una faida. Ukiangalia matamasha bado yanaingizia kitu kwenye mifuko yao, kwa sababu watu wakiingia uwanjani kuna viingilio vinapatikana pale, wanafanikiwa kuendesha timu zao. So nafikiri ni uigaji mzuri, tofauti kama wangekuwa wanaigana vitu vingine ambavyo ni vibaya havina.
ambavyo havina manufaa.